Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale unatufuata. Sisi ni Tanganyika TV. Kama vile unavyotuona siku ya leo tunapatikana katika kijiji cha Kianda. Kuna umbali mrefu sana na Sebele. Anyway, siku ya leo tumetembelea hapa, ni kijiji kidogo, kunaishi watu kabila mbalimbali na kuna kazi tofauti tofauti ukiwemo uvuvi, shamba. Ila shamba kwa sasa kuna tatizo kidogo kutokana na maji. Maji imezunguka kijiji hiki kama unavyoona, kijiji hiki kinazungukwa na maji, yaani wakaaji wanakaa katikati ya maji. Tutapiga story na wajane, tutapiga story vile vile na wakaaji ambao wanakaa hapa ili kujua wanapitia changamoto gani. Hii ni Tanganyika TV, tunakupenda wewe ambao unanunua bando kutufuatilia. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa jina naitwa Wabiwa Kasanya.
Na wewe ni mjane?
Ndiyo.
Labda watu wangependa kujua kwa ufupi historia fupi ya hapa, kwa sababu tukiangalia kwa sasa mnasumbuliwa na maji. Nini ungependa kuambia watu kama vile changamoto na historia kwa ufupi?
Bo hapa kwetu Kianda tulikuwa salama, ila maji inatusumbua. Maji inatusumbua. Mazingira ya hapa inaharibika juu ya maji. Bo hapa kuko balimai, kuko wavuvi, lakini she balimai tunatatizwa juu hatuna nafasi ya kulima, tunahangaika. Tunahangaika. Na wapeshere vile vile nao wanahangaika juu hawana nafasi ya kuikala. Wanapaswa ikala kwenye walimai wako, lakini nabo vile vile wanahangaika sababu ya maji. Ndio masumbufu kwa ufupi hapa kwetu Kianda. Ni kijiji yetu nye tunapenda, tunaifurahikia, ila maji tu ndio inatusumbua.
Na inakuwa mara ngapi huwa mnahama, mnatoka hapa mnahama kwa sababu ya maji?
Ambo hapa kwetu tulisahama karibuni mara 4. Hapa kwetu nakuwa ni fasi karibuni ya 5. Njoo tunahama, tunakimbia. Juu ya kwanza ilikuwa mbali sana. Bo tukajenga manyumba zikaharibika, tukahama tena, tukajenga vikaharibika. Hapa kwetu tunakuwa ni Kianda tuseme ya 5. Ndio.
Na hivyo kuhusu usalama, kwa sababu tukiangalia kwa sasa nchi yetu inasumbuliwa na M23. Huwa kuna sehemu ambayo usalama si mzuri, wanapiga piga masasi ovyo, sio nini na nini. Vipi na hapa nako katika kijiji cha Kianda, je, kuna usalama au mnaishi namna gani kuhusu usalama?
Bo kwa usalama tunaishi salama kidogo kwa ajili ya wazalendo. Tunalindwa na wazalendo, tuko tu mzuri na wazalendo. Bo M23 itutatize juu tuna usalama ya sisi wazalendo. Yeah.
Labda neno gani ungependa kuambia shirika ambazo zinatafuta sehemu ambako watu wanasumbuka inakuja kuwasaidia, ungependa kuambia nini?
Bo kwa shirika kitaka kutusaidia hapa kwetu Kianda, tuna tatizo ya kwanza habari ya njia. Njia ya Kianda tuna matatizo kwa ajili ya maji. Tunaomba kama shirika yenyewe itatusaidia, itusaidie kwanza barabara. Tukatie barabara kutoka Sebele mpaka hapa kwetu Kianda. Baadaye kama watatusaidia kwa ajili ya majengo, kwa ajili ya majengo wanaweza kutusaidia kama wana hamu ya kutusaidia.
Neno gani ya mwisho ungependa kuambia serikali na watu ambao wanakutazama kupitia Tanganyika TV, ungependa kuambia nini? Na wale wamama ambao wanapatikana Marekani, wamama upendo ambao huwa wanasaidia watu, ungependa kuambia nini?
Bo bamama ya upendo kama wanataka kufanya upendo kwa watu wa Kianda, watusaidie majengo tu na barabara ndio ya maana kwetu.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Elizabeth Luboya.
Uko mkaji wa hapa?
Niko mkaaji wa hapa miaka mingi 25 niko hapa mwe mgini.
Labda watu wangependa kujua uko mjane?
Niko mjane, sina bwana.
Wana hauna bwana. Changamoto gani huwa mnazipitia hapa? Yani shida gani ambazo ushaona kwa sasa zinawasumbua sana hapa?
Mimi natusumbua zaidi ni maji. Na hivi sina tena macho nakufa, nalikuwa Kibuye kwenda kutunziwa. Wapi minashindikana, na hivi naligonjwa mwaka 2 hii, sina franga tena ya kurudia Kibuye. Na njoo hivyo.
Pole sana bibi.
Asante.
Na hii hali ya kusumbuliwa na maji ilianza tangu gani? Tangu mwezi gani?
Inakuwa mwaka 2 tuko tunasumbuliwa na mai kwanza hapa kwenye tuko. Lakini tulisumbuliwa na mai tangia kule chini Kutanganyika. Ndio tulisumbuliwa na mai.
Yaani mlisukumiwa na maji turi ya kwanza mkahama, turi ya pili tena mkahama mpaka ya tatu hii hapa.
Ya tatu hii.
Labda hakuna shirika ambazo huwa zinakuja kuwasaidia hapa?
Hakuna, siaona.
Hujawahi kuona. Na ngambo ya chakula mnaishi namna gani? Kwa sababu tukiangalia maji inatanda sehemu yote. Je, mashamba vipi na chakula mnaipata namna gani?
Chakula mpaka twende sokoni tupate hela kidogo tuuze chakula. Lakini kwa hapa mashamba yote ilizama na maji, iwe mpunga, mihindi, karanga, vya vile. Tunateswa sana juu ya chakula.
Neno gani ambayo ungependa kuambia shirika mbalimbali ambazo zinasaidia wale ambao wasiojiweza, wale ambao wanasumbuliwa na maji, ungependa kuambia nini?
Nalipenda kuwafasilia hivi ya kama watusaidie kwa gisi tuepuke katika hii maji, sababu tunasumbuliwa sana na maji, hatuna gisi hasa sasa bajani, hatuna mwai asiye kufanya.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Amina.
Jina naitwa Minyeko Mbelechi.
Uko mkaji hapa?
Ndiyo.
Na hapo kutuko ni wapi wanapaita?
Kianda.
Labda watu wangependa kujua Kianda tatizo gani huwa zinawakuta hapa nyinyi akina mama?
Si tunahangaika sana. Tatizo ya hii mwingine mai inatusumbua. Mnaona fasi yenye hapa tungepata hata mwai wa kupata hata wa kutusaidia ile barabara. Tupate barabara hapa. Inatuhangaisha sana. Batoto hivi yuko anahangaika kwenda kwa masomo. Kupita pita mai. Na ile tatizo ile. Iko natutia tabani sana. Na si banamuke kwenda kutembea tembea mule munjia kila saa mumai, kila saa mumai. Tunapata magonjwa.
Ndio.
Unaona wenye nisha kwa. Ile mai baridi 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 inatusumbua. Sasa uwezo hakuna. Ase tutoke hapa twende fasi ingine tupate maparsele ya mzuri. Hakuna. Uwezo hakuna.
Ndio.
Na njoo atatusaidia si wanjani hivi tutafanyaje? Tutakufia mumai hivi. Hakuna, hakuna kabisa, uwezo hakuna. Niko nahangaika na watoto.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, huyu ni mjane anajieleza shida zake ambazo anapitia katika hiki kijiji. Una miaka mingapi hapa?
Mie? Ine.
Miaka 4.
Naeneza ine.
Na hii janga la maji kupanda, aiza kupanda huku juu kuwatesa, ishakuwa na miaka ngapi hivi?
Hapa ndio inakuwa Tanganyika kila wakati. Kila mwezi wa 4. Ndio inakuwa mafuriko. Inapita.
Kila mwezi wa 4.
Kila mwezi wa 4 mafuriko inakuwa. Kuhangaika tulikuwa tulianza kule. Kule ndio kwenye kulikuwa manyumba mbele. Tuishakuwa huku yule. Hivi tutaishia wapi sasa? Tutaenda Kasaka.
Hapo sasa.
Kasaka tutaenda maparsele ya bure. Hakuna. Mpaka upate zile franka juu utapata fasi ya mzuri. Uwezo ndio tutaishia humu hivi hivi. Kama ni mai itatuua ituue. Hatuna fasi. Tuishakuwa banjani hatuna watoto tena bakutusaidia.
Ndio.
Ndio tunahangaika hivi. Na magonjwa na baridi. Tutashinda hivi tu, Mungu atatusaidia. Kama tutakufa, mambo ya Mungu.
Pole sana mama. Na vipi kuhusu shirika? Kuna shirika ambayo wewe inawasaidia hapa?
Hakuna.
Hakuna.
Bali sema sema vya kusema tu tutawajengea, tutawatumikia barabara mpaka hivi. Unaona wanatumika barabara pale?
Hakuna kabisa.
Mpaka hivi. Teashe itakuwa tumika hivi mpaka hivi. Wengine akakuya tutatumika barabara mpaka hivi. Tuko hivi tu.
Na
kama mliona kama kamfreje kadogo tu batu tu.
Batu.
Ndio walikuwa wanapenda watumiki vile na wasoda.
Wasoda.
Ndio walikuwa wanaiminiza ile kazi. Hivi tutaishi huko? Hatutatoka, tutatoka tu. Juu hakuna mwai, hatuna hayo. Si tulitoka kwetu Kaboke kule ndio kwenye tulikuwa.
Kaboke.
Tuishamia huko Nganja.
Nganja.
Ndio Nganja huko. Basi huko Nganja hakuna kwetu. Mpaka upewe parcel mule, huko na franka ngapi? Juzi utapata parcel mule.
Sebele.
Sebele. Na sina ile uwezo baba. Ndio tuko tunalia usiku mchana. Na njoo atakugomboa hapa. Kwa hii mai.
Tunahangaika, hatuna.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.